Yuko binti anaitwa Nifa, mbona anachangisha na anasema mpaka jana amekusanya zaidi ya milioni 37, atafutwe. Kwanza tuambie nani alimpa kibali cha kuchangisha.
Jeshi la Polisi
Limeshampata tayari. Vizuri, aeleze nani alimpa kibali cha kuchangisha umma. Utaratibu huu anaotumia wa kuingiza kwenye simu yake, amepata kibali wapi? Na amekusanya shilingi ngapi? Anasema ananunua maziwa, ameyapeleka wapi? Kwa jeshi la polisi, tafuta huyo pote alipo, na kwa kuwa mmeshampata, mhoji, muhakikishe kwamba mnaifunga ile account. Na kupitia tangazo hili haturuhusu mtu mwingine yeyote popote kusimamia michango ya watu kwa ajili ya hapa. Lakini pia ameendelea kutusihi tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu hawa ambao wamepata majeraha hapa na pale wapone kwa haraka ili warejee kwenye mambo yao. Na ametoa pole pia kwa jumuiya ya wafanyabiashara kwa sababu hapa kumepotea na mali na vifaa mbalimbali. Na ametoa maelekezo kadhaa. Kwa nimekuja hapa kuja kuona mwenendo wa zoezi la uokoaji unavyoendelea. Na sitaki nichukue muda mrefu ili vyombo vyetu viendelee na kazi. Isipokuwa leo tutautumia mchana huu kuaga wenzetu waliotangulia mbele za haki pale viwanja vya Mnazi Mmoja. Mara tu tutakapotoka hapa tunaenda hapo Mnazi Mmoja. Lakini nataka niwahakikishie Watanzania kwamba zoezi la uokoaji linaendelea, na Kamishna Jenerali ambao ni msimamizi wa zoezi zima na vyombo vyote vya ulinzi, hakikisha zoezi linaendelea mpaka tutakapopata tone la mwisho la wananchi hapa ndani. Kwa hiyo zoezi hili halifungwi, linaendelea mpaka tutakapojiridhisha kwamba Watanzania wenzetu, wafanyabiashara wetu walioko hapa wote wanatoka. Tutashukuru Mungu kama tutatoa wakiwa hai, kama ambavyo mawasiliano yanaendelea na wenzetu walioko hapo chini, lakini pia hatuwezi kukataa kama Mwenyezi Mungu amemchukua yoyote yule. Sasa kwa kuwa kazi inaendelea hapa, nimezunguka ili eneo, bado naona kuna maeneo yana mwingiliano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, funga hii barabara na huko nyuma na maeneo yote yanayogusa shughuli ya hapa. Kamishna Jenerali utabaini maeneo hayo kulingana na utaalamu wako ili pafungwe kuruhusu mitambo waokoaji kufanya kazi yao hapa kwa urahisi zaidi. Tunajua tunao wananchi wanasaidia kwenye uokozi. Kupitia utaalamu wako unajua namna ya kuwaruhusu kuingia kuja kusaidia uokozi. Lakini tunafanya hilo kwa sababu hapa pia kuna mali. Tutaruhusu tu wale ambao wanafanya kazi ya uokozi na wale ambao wanakuja kutoa misaada mbalimbali, ili mali hizi zibaki kama zilivyo na zitakuwa zinaondolewa kwa utaratibu, zitahifadhiwa. Nimemwona mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara akitoa maelezo haya, na ndio msimamo wetu wa serikali. Tutahakikisha mali hizi zote zinakusanywa mahali pamoja, iwe imeharibika, iwe nzima, itakuja kutambuliwa na mmiliki katika hali hiyo hiyo ambayo ataikuta. Lengo ni kutoruhusu mtu mwingine yote kuja kufuata mzigo hapa badala ya vitu vingine. Lakini tunafurahi kwamba zoezi hili toka limeanza tumeona mkishiriki zaidi kuokoa kuliko kuchukua mali. Tuendelee na hiyo tabia, tabia mzuri, na hakika tumefarijika kuona pia ushirikiano ni mkubwa kwenye eneo hili. Kama ambavyo tumepata taarifa na Kamishna Jenerali, huduma huko chini zinaenda na wataalamu wetu wako chini wanafuatilia. Kwa hiyo tunatarajia tunaweza tukapata watu wetu kadiri inavyotokea. Kwa hilo liendelee. Sasa yako maelezo tutatoa pale, kila acha nianze hapa hapa. Moja, mkuu wa jeshi la polisi, huyu mmiliki wa jengo Aanze kuisaidia jeshi la polisi sasa ili mpate taarifa za kutosha, na ataisaidia pia ile tume yetu kupata maelezo ya msingi ya chanzo cha tatizo hili. Yuko binti anaitwa Nifa, mbona anachangisha na anasema mpaka jana amekusanya zaidi ya milioni 37. Atafutwe. Kwanza tuambie nani alimpa kibali cha kuchangisha.
Jeshi la Polisi
Limeshampata tayari. Vizuri. Aeleze nani alimpa kibali cha kuchangisha umma. Utaratibu huu anaotumia wa kuingiza kwenye simu yake, amepata kibali wapi? Na amekusanya shilingi ngapi? Anasema ananunua maziwa, ameyapeleka wapi? Kwa jeshi la polisi, tafuta huyo pote alipo, na kwa kuwa mmeshampata, mhoji, muhakikishe kwamba mnaifunga ile account. Na kupitia tangazo hili haturuhusu mtu mwingine yeyote popote kusimamia michango ya watu kwa ajili ya hapa. Hapa na utaratibu umeandaliwa vizuri tu, hataki kuwabugudhi wa Tanzania. Kila kitu kimeandaliwa vizuri. Ni ile tu namba ambayo pia katibu mkuu ataieleza kupitia mitandao ndio itakayotumika. Ndugu wa Tanzania na wafanyabiashara mlioko hapa, ndugu na jamaa, muendelee kuwa watulivu. Tunahitaji zoezi hili pia kuendelea nalo kwa umakini mkubwa, na hasa kwa sababu bado tuna mawasiliano na wenzetu huko chini. Umakini huu ndio utawezesha kuwatoa. Kwa hiyo mchana huu ndugu zetu wote, kiacha wale majeshi ya uokoaji, tuelekee pale. Lakini siache kuungana na Mheshimiwa Rais kuwashukuru wadau wote, sekta binafsi, wadau mbalimbali ambao wameiunga mkono serikali kwenye uokozi kwa kutuletea vifaa, mitambo, magari, utaalamu. Jana tumeona wachimbaji wa madini wana utaalamu wa kuokoa watu, nao pia wakuja hapa. Kwa haya ndio ambayo tunaendelea nayo, na sisi tunawashukuru kwa sababu hili jambo ni letu wa Tanzania wote. Wakati serikali inaendelea kujiimarisha kwenye idara ya maafa na uokozi, basi panapotokea jambo la dharura kama hili lazima tushirikiane tu. Na sisi tunakiri kwamba mchango wenu ni mkubwa na umesaidia angalau kuokoa wale 84.